Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba moja kati ya taarifa kubwa ni kuhusiana na upatikanaji wa bao ambalo wameweza kufunga klabu ya Young Africans. Moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na bao hilo ambapo wengi wakiweza kuzungumza klabu ya Young Africans kama kupewa upendeleo kutokana na bao ambao waliweza kulipata. Lilikuwaje? Kaa na mimi mwanzo mwisho uweze kujua ni nini ambacho kilichoweza kutokea ndani ya dakika 90 kati ya Young Africans dhidi ya, hapa nazungumzia Coastal Union wanamangushi katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako ukiwa tu umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kuwa miongoni mwa watu ambao tayari wanaweza kunufaika kuweza kupata taarifa zetu wakati wowote, saa 24 popote pale wanapokuwepo. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante. E bana, moja kati ya mchezo ambao uliweza kupigwa kwa siku ya jana ni mchezo kati ya Young Africans dhidi ya wenyeji wao ambao walikuwa ni klabu ya Coastal Union kule Arusha, ambako mchezo huo uliweza kupigwa pale dakika 90. Jean Othos Baleke akaweza kuandikia Young Africans bao ambao likawapa ushindi na pointi 3 katika mchezo huo, na klabu ya Young Africans kuweza kufikisha idadi ya pointi 21 katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ambapo kwa sasa wakiwa nafasi ya pili nyuma ya Singida Black Stars, miongoni mwa nyota ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans ni Jean Othos Baleke ndo aliweza kuandika bao hilo, na bao hilo limeweza kuzua gumzo kweli kweli. Moja kati ya wachambuzi ambao wamelizungumzia kwa upana zaidi bao hilo ni pamoja na jemedari Saidi Kazumali akiweza kulizungumzia bao hilo na kuliita kwamba ni bao la dhuluma ambao aliweza kulipata klabu ya Young Africans. Jemedari Saidi anasema ya kwamba dhuluma tu, Aramu pia ni namna hii. Akasema bahati mbaya msimu uliopita Coastal Union walizulumiwa na mwamuzi Rafael Ikambi wa Morogoro na kumuonyesha Lameck Lawi kadi nyekundu ya uongo ambayo ilifutwa na kamati ya masaa 72 na ikamfuta na mwamuzi ambaye sasa yuko daraja la kwanza ambao ni Championship, ambapo matokeo yalikuwa ni 1-0 ushindi wa Yanga. Leo tena Coastal Union wamejikuta upande wa kuonewa na waamuzi kwenye mechi nyingine dhidi ya Yanga, ambapo matokeo yamekuwa yale yale ya bao 1-0 faida kwa Yanga baada ya kukubali bao la offside ambalo wameweza kulipata katika mchezo huo ambao mwamuzi wa pembeni yeye tafsiri yake aliweza kuamini ya kwamba Jean Othos Baleke hayupo katika upande wa kuotea, lakini ukipitia picha za marejeo kutoka Azam TV utaweza kuona nani ambaye alikuwa yuko offside, ni kati ya Jean Othos Baleke ama ilikuwa ni upande wa mchezaji wa Coastal Union ambaye alikuwa katika eneo ambalo aliweza kumruhusu Jean Othos Baleke kwenda kufunga bao hilo, kitendo ambacho wengi wameweza kukizungumzia kama ni uonevu na pengine ikileta mashaka kutokana na ushindi wa klabu ya Young Africans kupata ushindi finyu, wengi wakidai kwamba pengine bahasha zilitembea kuwabeba klabu ya Young Africans. Lakini kwa upande wa kocha Miguel Gamondi, yeye anasema ya kwamba nina furaha na matokeo na alama tatu ni muhimu sana kwetu. Hali ya uwanja na baadhi ya maamuzi ya waamuzi yametuangusha. Kila mtu ameona namna mpira ulivyokuwa unatembea uwanjani. Tulikuwa tunalazimika kucheza mipira mirefu zaidi, yani akizungumzia kutokana na mazingira ya uwanja, ikabidi waweze kubadilisha formation kwa kile kilichoweza kupangwa.
Kikawa ni tofauti na vile wengi walivyoweza kuona namna gani ambavyo kilichoweza kutokea. Ilikuwa ni vita ya kimbinu kwa makocha wa pande zote mbili, ambapo ilikuwa ni Mwambukisi pamoja na Miguel Gamondi, wote wakibana zaidi ndani na kutaka kutumia zaidi eneo la wide kupata matokeo chanya, vitu vilivyofanya kuweza kupatikana kwa mechi bora zaidi, ambapo mechi ikamuliwa kwa mpira wa kufa, yani set pieces, ambapo good timing ya Jean Baleke akaweza kuweka kambani, kitendo ambacho ukiweza kushuhudia watu wakawa wanazungumza kuhusiana na kile kilichoweza kutokea kwamba Baleke kaotea katika lile bao ambalo liliweza kupatikana. Kila timu ishinde mechi zake ndiyo kauli ambayo inatambaa kwa sasa, kutokana na ligi kuonekana ni ngumu kweli kweli kutokana na kile kinachoonekana katika hilo. Lakini pia ukipitia kwenye maoni ya mchambuzi Shaffih Dauda, yakielezea juu la bao ambalo amepata klabu ya Young Africans, yeye anasema ya kwamba kutokana na picha za marejeo, hii ni clear offside. Unaona bana, wadau mnasemaje? Unaona bana, akiweza kuzungumzia hivyo kutokana na kile kilichoweza kuonekana katika dakika 90 pale. Lakini maoni ya mdau anasema kwamba unamwacha striker bora Joseph Guede, unaenda kumsajili Tapeli Dube. Unaona bana, akizungumzia kuhusiana na kiwango ambacho yuko nacho Prince Mpumelelo Dube mpaka sasa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara mechi 7, bado hajaona lango lolote ambalo ameweza kupachika nyavu. Ukiweza kushuhudia ni michezo 7 mpaka sasa hajaweza kuandika bao lolote katika mashindano ya ligi kuu Tanzania bara, tofauti na mechi za ufunguzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika zile za hatua ya awali na ya pili aliweza kuandika bao. Lakini ukija kwa upande wa mwamba hapa nazungumzia Pacome Zouzoua Pedo, moja kati ya viungo bora kabisa Tanzania. Unaambiwa Pacome Zouzoua mkataba wake na klabu ya Young Africans uko mwishoni, na nyota huyo inaelezwa kwamba anahitaji shilingi milioni 30 atie saini na wanajangwani ama vipi aweze kuondoka ndani ya kikosi hicho. Ni moja kati ya taarifa ambayo imeweza kuzungumzwa sana juu ya mkataba huo. Lakini licha ya hivyo, si Pacome tu peke yake ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni, pia Attohoula Yao Kouassi pamoja na Khalid Aucho ni miongoni mwa nyota ambao mikataba yao mwisho wa msimu huu itakuwa ikiweza kumalizika. Hivyo basi kwa sasa wana mikataba ambayo pengine ikifika miezi 6 watakuwa na ruksa ya kuzungumza na timu yoyote, huku klabu ya Young Africans ikiwa ni chaguo la kwanza kabisa kwa wachezaji hawa kuwarudisha katika kikosi chao. Hivyo basi watapambana kuhakikisha nyota hao wanasalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tegemee kuweza kuona makubwa yatakayojiri, nami nitazidi kusogezea hapa hapa ndani ya kikosi ama ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media uweze kujua ni nini ambacho kitakachoendelea katika issue ya Khalid Aucho, Pacome Zouzoua pamoja na Attohoula Yao Kouassi. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.